Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kuna hizi video ambazo zimeanza kwenda viral huko mtandaoni ambazo zinamuhusu Zuchu akiwa anamzungumzia Diamond Platnumz akiwa kama boyfriend wake au mumewe. Kama unavyoelewa kwamba Zuchu na Diamond Platnumz tayari wameshaingia kwenye ndoa, hivyo basi moja kwa moja ni kwamba Zuchu wakati anafanya interview kule Kenya akawa anaulizwa kwamba je, yeye na Diamond Platnumz wakiwa wako ndani pamoja wametulia, ni nini hasa huwa wanakizungumza? Ambapo Zuchu mwenyewe amefunguka akidai kwamba huwaga kuna kuwaga na utani mwingi, they crack jokes, lakini pia vile vile wanakula sana, wanasema watu, yani wanateta umbea wanapeana na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo wabongo bwana wamelibeba kama lilivyo, na imefanya hizi interview clips za Zuchu akiwa yuko kule Nairobi zimeenda viral mtandaoni siku hizi za hivi karibuni.
I'm a fraction of myself.
So hebu msikilize kidogo hapa Zuchu akielezea hiyo issue, mambo yanakuwaga vipi akiwaga yeye na Diamond tu ndani.
Feel adventurous.
Jokes tunateta sana sana, tunapiga umbea jamani. Tunakula sana.
Yeah.
And you know, we watch funny stuff together. He's literally my best friend.
But pia from how I've watched videos of Diamond, he's
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Unaambiwa kwamba wanapiga story, wanateta na vitu vingine kama hivyo, wanapeana umbea na mambo mengine mengi sana. Hii bwana imefanya interview iende viral, na moja kati ya page hapa zimekuja zimeripoti wakiwa wameandika kwamba bwana, mimi na Diamond tunapendana sana, tunapiga umbea sana. Wakaandika hapa chini kwenye caption kwamba Zuchu amefunguka katika kituo cha redio huko nchini Kenya, Kiss 100 Kenya, ambapo kuwa yeye na Diamond Platnumz huwaga wanapendana sana na wanapeana umbea wakiwa pamoja, yaani mazungumzo yanakuwa ni mengi. Upendo wa Diamond na Zuchu, kuna mtu ambaye atakayeweza kuja kuwatenganisha?
Baby, together we're gonna scare
Lakini pia maoni comment bwana zimejitokeza za kumwaga, kama unavyoelewa kwamba Zuchu na Diamond ni moja kati ya kapo ambazo zinafuatiliwa sana huko mtandaoni. Kwa hiyo basi kutokana na hiki ambacho kimetokea ni kwamba comment zimemiminika za kutosha. Kwa mfano hapa kuna mdau amekuja ameandika kwamba
gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Kuna mtu amesema kwamba anakupenda au wewe ni mwanamke wa biashara, acha ushamba Mzanzibari, mwanamke anayependwa anapelekewa ndani na sio akae uchi ndio ale. Alafu pia vile vile unatoka hadharani kwamba eti unapendwa, hakupendi, asingekuruhusu ukae uchi ndio upate pesa, wanakudanganya na wewe pia kadanganya wajinga. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo.
Feel adventurous.
Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba hata sisi pia tunapendwa na pia vile vile waume zetu, usituletee ushamba wako hapa.
The night away. Now we are one, and like
Aha, haya sasa, comment nyingine hii hapa. Kuna mdau hapa bwana ameweka emoji nyingi sana za kucheka, alafu akasema kwamba Zuchu hapo anajisikia raha kweli kweli.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Lakini ukiachana na hayo yote, kitu kingine ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeanza kuvinotice. Kwa mfano kuna hizi video ambazo zinamuonyesha Zuchu akiwa yuko na Diamond Platnumz wakiwa pamoja kwenye gari, alafu mbele bwana, kumbe kulikuwa kuna bajaji. Na katika bajaji hiyo bwana, ilikuwa inaonekana kama vile kuna huyu mwenye hii bajaji nyuma alikuwa amebandisha, sorry, alikuwa amebandika picha ya Diamond Platnumz akiwa ameweka kidole mdomoni, alafu akaandika pale juu "shut up". So hii bajaji bwana, bahati nzuri ni kwamba wakati Zuchu yuko na Diamond kwenye gari wanarudi nyumbani, ndio akaiona hiyo bajaji.
Need to leave in no time.
Kutokana na hiyo video bwana, pia imeenda viral kweli kweli, na peji mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Nataka usikilize hapa kwanza moment yenyewe jinsi ilivyokuwa.
Feel adventure.
Shut up. Shut up.
Napiga mwanamke bajaji nakubali. One love.
Lakini kwa nini shut up?
I wanna see the world.
Lakini pia vile vile bwana, kuna hizi video nyingine ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko na TAHIA. TAHIA huyu ni mjomba wake, yani ni binti wa dada wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Esma. Esma Platnumz bwana, binti yake yule mkubwa anaitwa TAHIA. Sasa TAHIA bwana ameonekana akiwa anaendesha gari anajifunza. Nadhani ni moja kati ya video ambazo huaga zikipostiwaga na Mama Dangote huwa zinaenda viral kutokana na watu wengi sana wanapenda chemistry au jinsi ambavyo TAHIA anavyoishi na Diamond Platnumz, jinsi walivyozoeana na vitu vingine kama hivyo. So hiyo pia ni moja kati ya videos ambazo zimeenda viral siku ya leo huko mtandaoni.
Maybe together we're gonna scare the fear itself.
So hii ni Range Rover, nadhani ni gari ya ZUCHU. Kwa hiyo walikuwa wanaendesha, TAHIA alikuwa anaendesha na Diamond. Nataka hapa usikilize mambo jinsi yalivyokuwa.
And I'm with you.
Mimi.
Bro, am I a driver?
Girl, yeah.
Ya, hiyo pia ni moja kati ya video ambazo zimeenda viral na hapa naona hapa wadau mbalimbali wameposti, imepostiwa Wasafi, imepostiwa pia kwa Mama Dangote. Alafu Mama Dangote hapa chini akaandika kwamba Tom Kaka roho sio yake hapo, akamtag Diamond, akamtag pia TAHIA. Ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hilo swala pia.
Now we are one.
Kuna mdau hapa anasema kwamba bwana, kaka yangu anavyopenda watoto wangu sana ni vile hana hela tu, namuombea na yeye pia awe kama Diamond.
I wanna feel the love.
Kuna mwingine huyu hapa ameandika kwamba napenda sana Diamond Platnumz anavyowapenda watoto wa dada yake kama anavyompenda huyu mtoto. Kiukweli Esma amepata bahati sana. Mwingine huyu hapa amekuja amecomment hapa amesema kwamba yani mtoto anajifunzia gari kuendesha, anafanya mazoezi na range. Yani pesa bwana wewe ni wakati tukumbuke tu, kuna wakati pesa na wewe utukumbuke na sisi. Haya, mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, dear God, chochote anachokiomba Diamond Platnumz kwenye safari zake I copy and paste, amen.
This is the moment I've been
Mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, ambao hatuna hela tunachekelea tu, ila maisha haya.
right ahead. Need to leave no
Yeah, so hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimetrend kuanzia kwa ZUCHU mpaka kwa Diamond Platnumz. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.